It was another week of heated political exchanges that, as usual, leave every Kenyan wondering what bug the politicians caught. From the unending squabbles between Interior Cabinet Secretary Fred Matiang'i and DP Ruto's Tanga Tanga Brigade to the Ford Kenya leadership wrangles and now the new entrant into the political fray, DAP Kenya. Sydney Chazima followed the intrigues and now reports on Feel Good Friday.
Wakenya tunaelewa hii maneno vile iko.
Fred was furious.
Eti oh, mwambie CS Matiang'i asizungumze maneno hiyo ya Raila na handshake, kwendeni.
Someone somewhere must have angered him.
Programs William Ruto alikuwa anasimamia, mkatoa yeye mkaweka Matiang'i.
So, was it him?
Hapana.
There is nothing wrong with people dreaming because even Matiang'i is a human being.
Bwana Fred, surely that must have been him.
Tusisikize hii maneno, hawa watu mambo mdomo tu kila siku huku huku kelele.
And I want to ask the security agencies to be impartial and to be professional.
So Fred, is it him finally?
Unajua kuna watu wengine ambao kazi yao ni mzunguko tu, hawana kazi ya kufanya, ni kutafuta tu fitina kila siku.
William must have been the one who stirred Fred's spot of anger.
And they need to up their game.
Mheshimiwa Matiang'i, tafadhali usikuja na hiyo kiburi umekuwa nayo kwa ofisi.
Fred was on the receiving end of the Hustler Zeneca jabs, but he remained firm.
Karibu sasa waanze kusema, unajua mimi hata hawa watoto wenu mimi ndio nimewazalia. Ai.
In Luhyaland, they claim that they must have shared some imondo, or gizzard if you like. Elsewhere, another splinter group from the land of Mulembe was being formed.
DAP! DAP!
When your party initials are akin to a fertilizer, you must hit the ground planting. And first to hit out at Musalia was Eugene, who must have practiced some rhyme schemes the night before.
Kwa ndugu yangu Musalia Mudavadi, akiendelea kusalia hapo katikati kwa OKA, Musalia atafanya musalie nje ya serikali.
What?
Musalia atafanya musalie nje ya serikali.
Bwana Atanasi too wasn't playing.
Ford Kenya has become the face of impunity.
His words crisscrossed into the ears of Chris, and he was livid.
Kama hatakoma, tutakomana na yeye.
The former lovers turned enemies, now exes, are still wrangling. But one thing is clear in Chris's mind.
We are the de jure and the de facto leaders of Ford Kenya.
Na akitaka kufanya nyong'onyong'o, ameze wembe.
Enough said, back to the DP.
Njama ya hawa watu ni kutupanga katika chama ya kona, kabila na chama ya kijiji.
Seems Musalia had saliad with an unexpected defender.
Mliona hata chama ingine inaanzishwa jana ya kijiji ati kujaribu kusumbua Musalia.
The DAPK party had already fertilized grounds for criticism, and the DP pounced.
Unataka Musalia afanye na kitendawili ama afanye na mimi?
With all the pressure bearing down on OKA, Steve had to turn to the church.
Please pray for us.
Away from that, the water was wet and ready to soak, and the priests must have heard about some of the circulating homa. And that perhaps is how you deal with the homa. Sydney Chazima, Feel Good Friday, NTV.
All right, we're at our next break.